Mimi Engineer NOEL K. Ngowi, na leo ningependa kusema kwamba ili Tanzania iweze kufanikiwa, iweze kuwa taifa shindani, ni lazima tuzingatie elimu ya vitendo kwa vijana wetu. Elimu ya vitendo ni kitu ambacho kinadharauliwa sana. Ndio maana sasa hivi tuna matechnician ambaye akimaliza hajui hata kona ya nyumba inasetiwa vipi, hajui level inasetiwa vipi, kwa sababu leveling inahitajika kwenye barabara, inahitajika kwenye bomba la mafuta, kwenye bomba la maji, kwenye jengo, kwenye bomba la maji machafu, kila mahali unahitaji level. Lakini huyu technician anayemaliza chuo miaka 2 alafu mitatu alafu hajui kulevel, huyo ni technician au ni mwanasiasa? Chuo vyetu vinazalisha watu ambao wamejaa nadharia tele, vitu ambavyo hivi hizi leveling, mambo ya upimaji na nini, ilikuwa ni shule ya sekondari zamani. Sasa hivi vijana wanamaliza, yani mwingine kama mmoja alikuwa amemaliza form 6 akaenda technical college, nikamuuliza mwaka jana ulifanya practical gani? Akaniambia tulifanya jengo. Mlifanya nini? Setting out ya jengo. Nikamuuliza kona ya nyumba una seti vipi? Akaniambia kuna chombo fulani hivi nimekisahau hivi, nimekisahau. Yaani mtu alikuwa practical training kasahau chombo cha kufanya setting out. Fikiria. Ni maana yake sio kwamba ni kitu kigumu, lakini ni dharau. Vitendo vya nini yani? Haoni kama ni muhimu sana. Kijana mmoja alikuja ofisini kwangu kwa ajili ya practical training. Amechelewa siku 21. Nikamuuliza kwa nini umechelewa siku 21? Akasema family problem baba. Wewe mtoto unafahamu family problem wewe? Nikamwambia okay, utalipia hizi siku 21. Akasema baba nisaidie. Hapana baba nisaidie. Kalala mezani, nikamwambia toka ofisini kwangu. Unaona nisikuone hapa. Kwa hiyo yani mtu anatoka chuo anataka umgongie tu muhuri pale, umsaidie kwamba kafanya practical wakati hakufanya. Matokeo yake mwisho wa siku tunazalisha vijana ambao hawako practical, hawawezi kufanya kazi halisi, hawaajiriki. Mwisho wa siku wanakosa kazi. Lakini ukimwangalia GPA ana 4.5, yani amefaulu sana. Hizi GPA tuachane nazo sasa hivi, tunahitaji vitendo, tunahitaji watu wenye majibu halisi kwa vitu halisi.